Ebana, mambo ni mengi na muda ni mchache. Naona tuanze na hili hapa. Ebana, tunafahamu kabisa Diamond Platnumz imeweza kuweka wazi kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi. Na baba yake mzazi Diamond Platnumz anafahamika kama Salum Nyange. Sasa baada ya hivyo, mtu mzima Dayna Nyange ambaye ni msanii wa kitambo katika game ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz na kuweza kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Ameandika hivi: wapendwa, nisaidieni kumkaribisha kakangu kipenzi kwenye familia Nasib Nyange. Akawa amemtag Diamond Platnumz, akatag Nyanges. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Watanzania wengi wameweza kudropisha maoni yao kwenye comment section ya mtu mzima Dayna Nyange, na nataka nikusogeze na baadhi ya maoni, alafu tukirudi nitaendelea kupiga story mob. Nitakujulisha ni kitu gani ambacho Romy Jons ameweza kukiposti, nitakujulisha ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Mwanadada Tunda ambaye ni girlfriend wa mtu mzima Whozu ameweza kuachana WCB Wasafi na familia nzima ya Mama Dangote kwa kitu ambacho wamekifanya, na mzee Abdul pia anazidi kutoa maneno yake. Mama Dangote pia ameweza kuposti picha na kuweka wazi ya mzee Salum Nyange. Sasa baada ya Dayna Nyange kuwa ameposti na kumkaribisha Diamond katika familia yao, na kwa maana hii anamaanisha kwamba yeye Dayna Nyange pamoja na Diamond ni ndugu ya baba mmoja. Sasa mtu ambaye anafahamika kama Hyper O2 kasema karibu kwenye ukoo wa Nyange. Roma kasema mmefanana midomo yenu, afu kaweka emoji za kucheka. Gerald Mgunda akasema naona tangu mchana ulikuwa unaitafuta kwenye gallery, picha umeipata. Huyu mwingine kasema kesho utasikia jana nilikosea, baba yake anaitwa Arfan. Huyu mwingine kasema hivi hajakukula kweli huyo kaka yako? Huyu mwingine kasema jamani, majina kufanana tu tayari ni undugu. Mbona mimi ni Simba wa Morogoro na yeye ni Simba, ila sijaenda kutangaza popote pale. Huyu mwingine kasema maisha haya huwezi jua lini mambo yako yatakunyokea. Ngoja naamini nasubiria, huenda nikawa mdogo wake Jay-Z, ngoja nisubiri wakati. Mwingine akasema jamani, kumbe ni ndugu yako, una bahati ulikaa naye mbali, maana yangetokea mengine, ila maisha ni utata, hasa ukiwa na hela. Mwingine akasema tunasubiri tamko kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Ya bana, hizo ndo comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika comment section ya mtu mzima Dayna Nyange baada ya kuwa amemkaribisha Diamond Platnumz King sio Zech Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, toto la Kimanyema na majina mengi kibao, ila wengi wakiwa wanapenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na this time around huenda tutaanza kumfahamu kama Nasib Salum Nyange kutokana kwamba ameshathibitisha kwamba Abdul sio baba yake mzazi. Na imeweza kuthibitisha vipi, kuthibitika vipi? Najua hii taarifa ina trend sana this time around na kila mtu anafahamu kabisa kwamba Mama Dangote ameweza kuweka wazi kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi na mtu mzima Diamond. Ameweka vipi? Kupitia katika kipindi cha Mashamsham, mtu mzima Ricardo Momo ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz wameshare baba mzazi, na si mwingine ni mzee ambaye ameshatangulia mbele za haki ambaye alifahamika kama mzee Salum Nyange, ndo mtu ambaye anawazaa Diamond Platnumz, anamzaa mtu mzima Ricardo Momo, lakini hivyo hivyo anamzaa mdogo wake mwingine na Diamond ambaye anafahamika kama Idi Santos. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi vimeanza kutrend baada ya Dayna Nyange kuwa ameweka wazi kwamba Diamond ni kaka yake. Hivyo hivyo Romy Jons ambaye pia ana undugu au ana udugu pamoja na Diamond Platnumz kutokana kwamba mama zao, mama yake Romy Jons na mama yake Diamond Platnumz wameshare baba mmoja. This time around ameposti picha akiwa na Queen Darleen, ambapo Queen Darleen tulikuwa tukimfahamu kama dada wa Diamond kutokana kwamba inasemekana wameshare baba, lakini imeshathibitika kwamba baba yule sio baba yake mzazi na Diamond. Kwa hiyo Romy Jons kaposti picha hiyo na kuandika sisi tunamwachia Mungu. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen kupitia katika ukurasa wa Romy Jons. E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mama Dangote kaposti picha ya baba yake mzazi, baba yake halisi mzazi wa Diamond Platnumz ambaye kwa majina anafahamika kama Mzee Salum Nyange ambaye ameshatangulia mbele za haki. Na baada ya kuwa ameposti hivyo, mtu mzima Babu Tale kaja na kusema Diamond wa Moro, shemeji kitambo, Moro oe. Alafu official Fred Montana akasema pepo ni ngumu kuingia nyie, akaweka emoji za kucheka. Emma Pratt kasema aisee, mama ya Esther kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema baba gani tena jamani, si tulikubaliana baba ni Uncle Shamte. Huyu mwingine kasema ila we mama sijui unalaana au ndo ulivyokaa.
Lakini mwanadada Tunda, mwanadada maarufu ambaye pia ni girlfriend wa mtu mzima Whozu, yule wa Too Much Money, this time around amedondoka katika ukurasa wa Mama Dangote na kuweza kumdondoshea bonge la povu. Amedondoka vipi? Akisema kwa hiyo kama sio baba yake, ni baba mlezi, kwa nini asilipe fadhila na jina lake anatumia mpaka leo hii? Ni laana inawaunguza. Hizo ndo comment ambazo zimebatika kudropishwa kupitia katika ukurasa wa Mama Dangote baada ya kuwa ameweza kutaja kwamba mtu mzima Abdul Juma sio baba halisi wa Diamond, kwamba baba halisi wa Diamond anafahamika kama marehemu Salum Nyange ambaye anamzaa Idi Santos, anamzaa Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz the King, sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini this time around ataanza kufahamika kama Nasibu Salum Nyange. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho pia ni kwamba harakati zote hizi zimeweza kuhappen baada ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide, baada ya kuwa ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Wapo, na kwenye ngoma hiyo ya Wapo kuna mstari ambao unasema kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, basi wapende wote, sio mmoja analia mwingine anacheka bila msaada wowote. E bana sasa mstari huo ndo moja kati ya mistari ambayo inatajwa huenda imeweza kuleteleza marumbano haya, huenda ndo imeweza kufanya mpaka baba mzazi wa Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga aweze kuwekwa wazi kwamba alishatangulia mbele za haki na kutaja kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga all the way from Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini this time around anafahamika kama Nasibu Salum Nyange. Ebana, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho, mtu mzima Baba Dangote au mzee Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Dudu la Yuyu, ni kwamba this time around ameweza kukaa mbele ya vyombo vya habari na kuweza kumshukuru Mama Dangote kwa kuweza kumwambia ukweli huo, na akasema mtoto agombaniwi, na ameweza kushukuru sana kutokana kwamba ameweza kugundua kabisa kwamba yeye sio baba mzazi. Ifahamike kabisa kwamba baba yake Diamond ambaye sisi tunamfahamu Dudu la Yuyu aliwahi kuachia ngoma ambayo ilifahamika kama Dudu la Yuyu, na ngoma hii alikuwa ameshirikiana na mtu ambaye anafahamika kama Sungura Madini. Mpaka nazama mitamboni ikiwa imetazamwa na watu 43,570 ikiwa imemaliza mwaka mmoja katika mtandao wa YouTube, kwa sababu ilipanda Aprili 3 mwaka 2019, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Chatumandota Vevo ambayo ina subscribers 108,000, huku ikiwa imepata likes 470 na imepata dislike 33. Sasa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share, kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na yote kuambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock kupitia patinga namba 1 la Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Usisahau kunidropshia maoni yako. Boom shakalaka.